Nabii wa Bwana yu tayari kukuhudumia mimi pamoja na wewe. Yuko tayari kutuhudumia jioni ya leo. Ninatamani mtu mmoja ambaye atasema kwamba leo, muujiza wa leo utanipita. Katika nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Natamani useme kwamba leo mimi ni mjane wa Sarepta. Natamani useme kwamba ndio nabii hakutumwa kwa mtu mmoja yeyote, lakini nataka leo nabii awe kwa ajili yangu. Nataka nabii leo aingie nyumbani kwangu. Nataka nabii leo aingie kwenye familia yangu. Nataka nabii leo aione nyumba yangu. Nataka nione nabii leo akigusa watoto wangu. Nataka nimwone nabii leo akigusa wazazi wangu. Haleluya. Haleluya. Alituma kwa mtu mmoja tu wa Sarepta. Natamani wa mjane wa Sarepta. Natamani useme leo nabii yuko mahali hapa kwa ajili yangu. Ana bahati yule ambaye leo nabii atamwambia Bwana ameniambia moja mbili tatu. Haleluya. Ana bahati yule mtu ambaye leo nabii wa Bwana atamwinua, alafu atamwambia Bwana ananiambia moja, ananiambia mbili, ananiambia tatu kwenye maisha yangu. Sasa connect yourself. Jiungamanishe na nabii wa Bwana, jiungamanishe na mbingu, jiungamanishe na madhabahu. Prepare your heart. Tayarisha moyo wako. Sema na mbingu leo. Sema na masihi wa Bwana. Sema na Bwana leo. Mwambie Mungu usinipite. Mwambie Jehova usiniache. Haleluya. Haleluya. Hebu piga makofi. Shangilia nabii wa Bwana. Vile anakuja kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya.
Yes. Hebu sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, ninaomba ule mkono wako ufanyike baraka kwangu leo. Ninaomba Bwana ule mkono wako ufanyike uponyaji kwangu leo. Sema amen. Haleluya. Kuna watu jana wamesikia sauti yangu kwenye radio. Amen. Na sijui nini kilitokea, lakini Mungu alifanya miujiza. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja baadaye akaniambia, "Nabii, naomba uniambie kama unafahamu." Nikasema, "Kwa nini?" Akaniambia, "Kwa jinsi ambavyo umeeleza shida yangu ni kwamba inaonekana kama unanijua." Nikamuuliza, "Kwani wewe umeshawahi kunisikia?" Akasema, "Sijawahi kukusikia, ndio mara yangu ya kwanza." Kama wewe ndio mara yako ya kwanza, mimi nimekujuaje? Haleluya. Haleluya. Lakini wakati wangu wa kuiteka Dodoma, wakati umefika.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa kuyaamsha majeshi ya Bwana mji wa Dodoma, wasaa umefika. Haleluya.
Amsha baba, amsha.
Leo nimekuja kufanya kazi moja tu. Mungu ameleta kwako nije nirudishe ile neema iliyoondolewa kwako na ndugu yako. Nisikie nikwambie kitu.
Haleluya.
Iko neema ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini kwa bahati mbaya ile neema ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha yako imevurugwa na mtu ambaye alikuwa karibu na wewe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Neema ambayo Mungu aliiachilia kwako imevurugwa na mtu ambaye alikuwa karibu sana na wewe.
Amen.
Na leo ni siku ya kuirejesha ile neema ambayo Mungu aliiachilia kwako.
Power.
Haleluya.
Amen.
Na leo nakufundisha kidogo, nataka nitabiri, sio kawaida. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Iko neema ambayo Mungu aliiachilia kwako, lakini kwa bahati mbaya kuna watu ambao umekutana nao. Yawezekana uliona ni watu wema kwako, yawezekana walikuwa ni marafiki kwako, na wengine walikuwa ndugu zako, lakini wale wale ulioona kama ni wema kwenye maisha yako wanaweza Leo ni siku ya ile neema iliyopotea inarejea. Sema amen. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Ehe.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, Nawe uwe baraka.
na kukubariki, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Nisikize vizuri kwanza. Mungu anamwambia Abrahamu, uondoke katika nchi, katika nyumba ya baba zako na katika nchi ya jamaa zako, lakini utaenda mpaka pahala nitakapokuonyesha. Ili nini nifanye? Ili Mungu afanye nini? Mungu anasema ili
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
moja, mbili, tatu, nne,
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
tano, sita, saba. Look it now. Kwa nini Mungu hakumbarikia Abrahamu baraka hizo zote akiwa kwao? Kuna mtu mmoja ananielewa? Kwa nini Mungu hakumwambia Abrahamu, wewe ninakufanya kuwa taifa kubwa, Abrahamu ninakubariki, Abrahamu ninakupa hiki, wakati Abrahamu akiwa nyumbani kwao? Kwa nini ile neema haikuja kwa Abrahamu akiwa kwao? Kuna mtu mmoja ananielewa? Sikiliza. Mungu alijua ya kwamba hatima ya Abrahamu haiko ndani ya ndugu zake. Kuna mtu ananielewa? Mungu alijua haiwezekani Abrahamu akawa taifa kubwa akiwepo baba yake. Haiwezekani Abrahamu akawa na jina kubwa akiwepo mama yake. Haiwezekani Abrahamu nikambariki akiwepo mjomba wake. Kwa hiyo ilimlazimu Mungu amtenge Abrahamu na baadhi ya watu ili Abrahamu akaione ile baraka. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sikiliza, kuna pahala Mungu anatamani kukubariki, lakini kutokana na watu waliokuzunguka wanafunga ile neema yako. Mungu akuwa kichaa kumwambia Abrahamu, toka ili nikakubariki. Haleluya! Leo watu wote walioizunguka baraka yako, waliozuia baraka yako, lazima ninaona kuna baraka ya mtu inaachiliwa leo. Hey, haleluya! Hivi kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa sema amen. Haleluya. Hebu endelea kusoma hapa, eh?
Anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Kama Bwana alivyomwamuru.
Lutu akaenda pamoja naye.
Aya.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu na watu waliowapata huko Harani.
Uwi. Na watu waliowapata huko Harani. Yaani Mungu alimwambia Abrahamu, ondoka wewe. Abrahamu akamchukua na Lutu, akawachukua na watu wote aliokuwa nao hapo Harani. Sikia nikwambie kitu kimoja, baraka yako haiwezi kutembea na mtu mwingine. Iko neema Mungu anaiweka ndani yako. Ukithubutu kuambatana na mtu, hiyo neema inapotea. Sema ile neema iliyopotea leo lazima irejee.
Potea leo lazima irejee.
Haleluya. Ehe, endelea kusoma.
Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, na uzao wako nitawapa nchi hii. Mungu akamwambia, na uzao wa Lutu nitawapa nchi hii. No, thank you. Haleluya. Yeyote aliyepanda juu ya baraka yako, yeyote ambaye amevuruga ile neema Mungu amekuachia, leo lazima ile neema irejee. Sikia nikwambie kitu kimoja, haiwezekani mtu akuvurugia ule muujiza Mungu ameweka juu yako. Ni lazima ule muujiza urejee kwako, asema Bwana, na ni leo wala sio kesho. Ehe, malizia.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Aha.
Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini.
Aha. Haleluya.
Amen.
Umeona habari ya jinsi ambavyo Bwana amekusudia kumbariki Abrahamu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi ambavyo Abrahamu aliahidiwa baraka na Bwana, Mungu hana utofauti kati ya alivyombariki Abrahamu na kwa jinsi ambavyo Mungu anatamani kukubariki wewe leo. Haleluya. Na inawezekana baraka za aina hii ambazo Abrahamu aliahidiwa na Bwana na zile ahadi Abrahamu akapewa, inawezekana kabisa ahadi hizi wewe uko nazo, lakini je, umeongozana na nani kwenye hizi baraka ambazo Mungu amekuahidia? Ngoja nikwambie kitu, kuna watu waliahidiwa baraka, lakini zile baraka kwao zimepotea leo. Na kwa nini zimepotea? Ni kwa sababu ya aina ya watu walioongozana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa vizuri? Unaweza ukaishi na mtu ambaye sio wa kwako, na unaweza ukaishi na mtu ambaye Bwana hajakupangia uishi naye, lakini kwa sababu uko naye tu, kuna vitu vingine vinapotea, lakini sio wewe unataka vipotee, lakini ni kwa sababu ya aina ya mtu. Haiwezekani waliokufuatia maisha yako, haiwezekani waliozuia hiyo neema waendelee kuambatana na neema yako. Leo bye. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alimwambia Abrahamu, ondoka wewe. Abrahamu akabeba na ndugu yake, akabeba na watu wote ambao Abrahamu alikuwa anaishi nao huko. Kuna mtu mmoja anaelewa? Sasa angalia nini kilitokea. Angalia nini kilitokea. Soma 13 mstari wa 6.
13 mstari wa 6 nasema, na ile nchi haikuwatosha
Anasema na ile nchi haikuwatosha
ili wakae pamoja,
ili wakae pamoja,
maana mali zao zilikuwa nyingi,
maana mali zao zilikuwa nyingi, hata wasiweze kukaa pamoja.
hata wasiwezi kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu.
Look it.
Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi.
Aha.
Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako wewe, maana sisi tu ndugu.
Aha. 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 Aha.
Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Aha.
Basi ujitenge nami na kusihi,
Basi jitenge.
nami na kusihi.
Aha. Okay, soma sasa 14.
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu,
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu,
inua sasa macho yako
inua sasa macho yako
ukatazame kutoka hapo ulipo
ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na magharibi,
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo
maana nchi hii yote
nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
nitakupa wewe na uzao wako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu haviwezi kutimia kwenye maisha yako mpaka yule unayeongozana naye akuachie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema haiwezi kutimia kwako mpaka yule aliyevamia ndoa yako afe.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananisikia? Nakwambia hivi, kuna vitu haviwezi kutimia kwako mpaka yule ambaye anashikilia biashara ambayo wewe umeianzisha, yule ambaye anashikilia ndoa ambayo wewe ulitengeneza mkeo akawa mzuri na yeye akamchungulia akampenda, lazima achi. Hey, haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Mungu alimwambia Lutu, angalia kaskazini, angalia mashariki ya Lutu, hii nchi yote unayoiona nimekupatia wewe. Lakini Mungu alimwambia Lutu, Mungu alimwambia Abrahamu wakati Lutu amfanyaje? Sema leo, anayeambatana nami kwenye baraka zangu lazima aondoke, ili ile neema nipewe mwenyewe.
Anayeambatana na kwenye baraka zangu lazima aondoke, ili ile neema sasa nipewe mwenyewe.
Haleluya, haleluya. Kumbe wakati Abrahamu yuko na Lutu, Lutu alikuwa anazuia muujiza. Kumbe wakati Abrahamu anaongozana na Lutu, Lutu alikuwa na banabana ile ardhi, na ndio maana Bwana akasema nchi hii haitoshi. Angalia Lutu na Abrahamu wanagombana. Kwa nini? Ni kwa sababu ile nchi haikuwa tosha, lakini kumbe ile nchi haikuwa ya Lutu. Kuna watu wanatembelea baraka zako na kumbe hizo baraka sio za kwao. Kuna watu wanatembelea Na yoyote. Ondoka wewe. Inafikia hatua utajiri ambao Mungu amembarikia Abrahamu, Lutu naye akashare. Lutu ameshare ule utajiri, baadaye wakawa na vitu vingi. Abrahamu ana ng'ombe wengi, Lutu ana ng'ombe wengi, wakaanza kugombana. Kwa nini? Biblia inasema kwa maana ardhi ile haifanyaje? Haikuwatosha, right? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu utashare naye baraka yako, lakini kumbe ile baraka iko purposely kwa ajili yako. Haleluya. Mko watu wengi hapa mmeanza biashara na biashara zenu zimekufa. Kwa nini zimekufa? Ni kwa sababu ya mtu uliyeshirikiana naye. Unaelewa? Kuna watu wengine hapa mlikuwa na mahusiano mazuri sana na wachumba zenu, lakini ulivyomshirikisha. Kuna mtu anaelewa? Unajua mimi nimeona huyu mchumba wangu, ngoja nikamtambulishe kwa rafiki yangu. Time uliomshirikisha mchumba wako, si kana kwamba rafiki yako amekuharibia, hapana. Lakini je, umeshare baraka hiyo na nani? Yeyote aliyeshare nyota yako, kama kuna mtu ameshare nyota yako, leo ndio ile siku Bwana ameiandaa. Lazima ile baraka yako irejee, lazima ile nyota yako irudi, lazima ile ndoa yako irejee, lazima ile biashara irejee. In the name of Jesus. Hallelujah. Haiwezekani ukabanwa bana. Mungu amekuahidia wewe. Wewe umeshare naye. Yule ambaye umeshare naye hajafanyika baraka kwako, kumbe amechangia kuvunja muujiza wako. Abrahamu angeendelea kubaki na Lutu. Okay, let me give you this revelation. Nisikilize. Unadhani kwa nini Abrahamu na Lutu hawakugombana ila wachungaji wao waligombana? Can I tell you why? Wachungaji walikuwa wanachunga baraka. Zile ng'ombe ilikuwa ni baraka. Kwa hiyo wachungaji walikuwa wanachunga baraka. Kilichomgombanisha mchungaji wa Abrahamu na mchungaji wa Lutu sio kitu kingine, is blessing. Look at now. Kilichomgombanisha mchunga ng'ombe wa Lutu na mchunga ng'ombe wa Abrahamu ni baraka. Kwamba hizi baraka lazima ziwagombanishe kwa sababu sio za kushare. Are you getting this?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa yule ambaye ulikuwa unashare naye biashara yako, yule ambaye ulikuwa unashare naye mafanikio yako, halafu ukaona mafanikio yale yameanguka ghafla, ama ile biashara imeanguka ghafla, ama wewe umegombana na mtu unayeshare naye biashara, fahamu ya kwamba Mungu anamuondoa anayekuvurugia neema. Kama kuna mtu anaelewa, hebu mkono wako hivi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haiwezekani ile neema ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili ya maisha yako, halafu unashare na mtu mwingine, halafu anakuvurugia ile neema. Leo kama mbwai na watu wanapoteseka ni pale wanaposhare baraka zao na watu wengine, halafu zile baraka zinaharibika. Zile baraka zikishaharibika, wanaanza kujuta, hivi kwa nini mimi jamani? Unajua, sijui yani kwa nini biashara yetu imekufa. Biashara yenu na nani? Emsema kile ambacho Mungu amenikusudia na kihitaji mwenyewe.
Nakihitaji mwenyewe.
Yeyote mnayeshirikiana naye
Yeyote anayeshirikiana naye leo Aachie.
leo aachie. Let me tell you this. Kumekuwa kuna watu mna mawazo mazuri sana ya biashara. Amen. Unakuwa na mawazo mazuri sana ya biashara. Unaondoka na ile wazo lako la biashara, unaenda kwa rafiki yako. Unajua rafiki mwenzangu ana wazo. Ili wazo bana. Moja, mbili. Unauza wazo lako, unaliuza wazo lako, unauza wazo lako. Mwenzako anakuambia, "Hey, hamna shida tufanye." Mnafanya. Inafikia kipindi aliyesema mfanye linamshinda. Sio unaelewa? Na wewe ulikuwa na wazo, umemshirikisha mtu mwingine, ile biashara ilikuwa kwa ajili yako, na wewe umeshare na mtu, imewashinda. Abrahamu laiti angejua ya kwamba Mungu alipomwambia Abrahamu, ondoka kwenye nchi hii wewe na jamaa zako, yani achana na jamaa zako hapa, achana na wazazi wako hapa, ondoka wewe. Unasikiza vizuri? Abrahamu angeshakuwa amebarikiwa Kuliko mtu mwingine anavyodhani. Na ndio maana Mungu ameanza kumwambia Abraham, ukiondoka kwa babako na mama yako na kwenye nchi ya jamaa zako nitakubariki. Amen. Listen, listen. Kuna baraka zingine kwako zinatimia mpaka uondoke kwa babako. Amen. Kuna vitu vingine vinatimia mpaka uachane na jamaa zako. Mamlaka kuanzia sasa, Bwana, ile neema ulionibarikia, ile baraka ulionibarikia, ninaomba sasa, yeyote aliyevuruga, yeyote aliyeongozana pamoja nami kwenye hii baraka akanivurugia, kwa jina la Yesu, ninaamuru sasa, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninaamuru yeyote anayeshiriki kuvuruga baraka zangu, kwa jina la Yesu, toka, toweka, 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 achia, baraka zangu, achia, ile neema nimekusudiwa na Bwana, kuanzia leo, ninafukuza, marafiki wanaoniua kwenye neema, Kama unatufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, biashara yako ile ambayo imevurugwa na mtu ambaye anafuatana na wewe, leo lazima ikuachie.
lenye mamlaka kuanzia sasa, ile neema ulionibarikia, ile baraka ulionibarikia, ninaomba sasa, yeyote aliyevuruga, yeyote aliyeongozana pamoja nami kwenye hii baraka kwa jina la Yesu, ninaamuru sasa, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru yeyote anayeshiriki kuvuruga baraka zangu, kwa jina la Yesu, toka, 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 achia baraka zangu, achia ile neema iliyokusudiwa na Bwana, kuanzia leo, ninafukuza marafiki wanaoniua kwenye neema. Kwa jina la Yesu.
Lazima ufanye mwenyewe.
Amen.
Kama Ibrahimu angejua asingeongozana na Lutu. Na wewe kwenye maisha yako, Lutu wako akuachilie.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jehovah.